Ulimwengu. Ndugu zangu, sisi ni Wakristo, sisi ni waaminio, sisi ni watoto wa Yesu Kristo, sisi ni watu ambao tunaenda mbinguni. Tunajua hapa tuko wapitaji, tunajua hapa sio kwetu. Amen. Tunajua hapa hata tupate magari, hata tujenge magorofa, hata tufanye nini, lakini siku moja tutaviacha. Haya mambo ya duniani haya yanapita. Amen. Yaani sisi ni tofauti sana na hao. Ndo maana kuna mambo mengine sisi hatuwezi kuyafanya. Amen. Sio hatuko bize sana sana na mambo ya ulimwengu. Hapana. Mambo ya ulimwengu fulani kailianza leo. Mambo ya ulimwengu utaenda nayo wapi dada? Hautapata kitu hata kimoja. Mwisho wake utaenda tu kuzimu.
Amen.
Unasikia watoto wa baba? Uwe bize sana kuishi neno. Kama ndugu zangu, sisi Mungu kidogo ametujalia, sababu kama ni makazi tumefanya makazi kwenye kampuni kubwa, kama ni vyeo vikubwa tumekaa kwenye vyeo vikubwa, kama ni pesa nyingi tumegusa pesa nyingi. Lakini haya mambo ndugu zangu niwaambie ni bure, ni hovyo. Yaani ukiwa na hivyo vyote bila Yesu ni bure. Amen. Yaani kama mwanadamu angeishi vizuri hapa duniani, lengo lake la kwanza ingekuwa kupendeza Mungu wake. Na hata kama ungetafuta hela, kutafuta hela sio dhambi, lakini hakikisha katika utafutaji wako Mungu kwanza. Hapana yochimba lobaka lwa falanga. Hapana kusema kufanya vitu vya ovyo juu ya pesa. Bien aimé, où est-ce que tu iras avec l'argent? Pesa ni bure. Hakuna raha kama kuwa Mkristo. Unaweza ukatuona hivi kama hatufanani pesa vile, mnatuona tuko hivi wa maskini wetu na pia natuita Wakristo wa kujiviringisha. Lakini ndugu zangu, jinsi tuko ndani ya Yesu, sisi ni zaidi ya wale mabilionea. Amen. Sababu ukiwa ndani ya Yesu, ukipata yako 1000 francs, unakula yako 1000 francs na amani. Ukipata yako 2000, unakula ile na amani. Ukikosa, unakunywa yako mai, unalala yako kwa kitanda na amani. Lakini wale hata iko na 1 million de dollars, amolala ngwese. Shuti za ajabu. Bangi ingela nyumba paka ingela nyumba kinyume nyume hivi. Mambo ya ajabu sana.
Amen.
Wengine kuua mpaka watoto wao. Wengine kuua wake zao. Wengine iko anaishi na kidonda chenye hakitapona. Wengine kila siku damu inaisha, wanakuja kumkamata damu usiku. Mais il y a des choses graves là-bas. Turizike tukiwa ndani ya Yesu. Semeni amen. Ukitulia ndani ya Yesu, frère, hata kama ukujenga nyumba ya ajabu, wewe ni mkubwa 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 kuliko mabilionea wote.
Amen. Hallelujah.
Tulia ndani ya Yesu. Semeni amen. Acha kujilinganisha na watu wa ulimwengu. Mungu ana namna yake ya kubariki. Je, mnaamini Mungu wetu anabariki? Ndugu zangu, sisi tuko na Mungu anayebariki. Wewe tulia tu, kama ni pesa Mungu atakupa. Mungu akisema kubariki, papa. Mungu akisema kubariki, si ndio mwimbaji mmoja alisema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mungu akisema kubariki anakubariki. Lakini kwanza tulia. Yale shida batu wale anongwalalo faranga bino. Ay, ay, ay. Afrere.
Amen, amen.
Tulia ndani ya Yesu bien-aimé. Amen. Na kitu kingine, ukikaa ndani ya Yesu kuliko wewe kufuata pesa, pesa zitakufuata. Zitakukuta huko nyumbani. Mais donne-toi seulement à Dieu. Ambia Mungu najitolea kwako. Ambia Mungu naomba unisaidie. Ambia Mungu mimi najiachia kwako. Amen. Yaani hii dunia iko na mambo mengi. Mahali pekee pa kujificha Ni ndani ya Yesu. Na ukizubaa kidogo, ukizubaa kidogo, papa, utajikuta uko mbali sana na kurudia itakuwa vigumu. Mnasikia watoto wa baba? Njia pekee ya kuenenda katika hizo njia ni kukubali kuongozwa na Yesu, ni kukubali kutawaliwa na Yesu Kristo, ni kukubali huyu mtawala ambaye ni Mungu akutawale. Okoka kweli kweli, achana na mambo ya ulimwengu. Hivi watoto wa baba mnaelewa? Watoto wa baba mnasikia? Ukikaa vizuri ndani ya Yesu na miguu yako miwili, eh? Mimi Mungu anabariki wafrere. Huyu Mungu tunatumikia, huyu Mungu wa William Marrion Branham akisema akubariki, mbona utashangaa? Lakini kwanza jifunze kufanya nini? Kutulia. Jamani, mtaniambia saa zikiisha. Naendelea kusoma hapa. Watu walioitwa watoke ndio watu wa Mungu hao. Watu walioitwa watoke, watu waliotenganishwa, les gens séparés. Amen. Watu walio tofauti kabisa katika matendo yao. Ndugu Branham alikuwa mbali sana huyu mzee. Watu walio tofauti katika matendo yao. Amen. Matendo yao. Wewe angalia matendo yako. Obotso ona mono tu mwikale te mibi bila. Frère ose le tibi jaba unongwa. Kwanza hata watu mkarta bakuaminie tena. Watu walikuwa wanatarajia kwako waone Yesu ndani yako. Watu wanatarajia wasikie wewe waone Mungu. Na Biblia inasema watu wote watasoma Biblia. Wengine watasoma Biblia kupitia maisha yako. Wanataka wakuone wewe na wasome Biblia. Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Na Biblia inasema chumvi inaleta ladha ya chakula. Chumvi inakupatia hamu ya kula, hamu ya kunywa maji. Ina maana maisha yetu sisi ipatie watu wengine hamu ya kuamini Mungu wetu. Maisha yetu sisi ipatie wengine ladha ya kutaka kuwa kama sisi. Yaani watu wane tunapita barabarani na waseme hata kama mimi sio Branham, lakini ule mama ule ni Mkristo. Wakuone unapita barabarani waseme hata kama mimi siyaokoka, lakini ule fie ule anaokoka. Watasemaje fie anaokoka? Ni wakati maisha yako wewe. Garso anakuja kwako, aye tino siku abo chunda, kuliko kumkemea manda aye sha chunda atoma. Unaona wewe, kuliko kuona shetani obongo mwiregeza na sha chunda taimo sha chunda taimo ola matemeso huku unacheka na shetani. Huyo kijana akikushika hapo utapata mimba po. Amen. Mwisho wake utaishia wapi? Kemea, mwambie koma shetani kwa jina la Yesu. Sitaki hali ya mizaa. Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Amen. Akiona hivyo huyo kesho atakuogopa na ataambia wenzake ule binti ameokoka. Lakini angalia mabinti wetu leo, watu wanaibisha ujumbe. Maisha yetu yameaibisha neno. Watu hawaoni tena Mungu kupitia sisi, ambao watu wangeona Mungu kutupitia. Tumebakia tu waaminiwa kwenye kinywa tu. Mimi ni mtu wa message, mimi ni mtu wa message, mimi ni mtu, lakini maisha yako hayatangazi message. Amen. Tugeuke. Yesu analia sababu Mungu mwenyewe alitarajia sisi tumtangaze. Mungu anatazama anasema, watoto wangu wako Fizi, wanitangaze mimi. Lakini ona ambao wangetangaza Yesu, ona ambao wangetangaza Yesu. Amen. Watu wameaibisha Yesu sana. Na sababu ni nini? Tunajilinganisha na watu wa ulimwengu, tunajilinganisha na wao, tunasaulika sisi ni watu wa aina gani? Nous ne sommes pas les gens du monde. Nous, nous sommes les croyants du message. Nous sommes un peuple à part. Nous sommes les appelés à sortir. Nous sommes les représentants de Dieu sur la terre. Nous sommes des ambassadeurs de Jésus. Sisi si wa dunia hii. Hivi mnasikia kweli haya maneno? Bwana abariki hayo machache.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.